Katika mechi hiyo. Kwa hiyo Ruben Amorim jana alipanga kikosi na jana nilikwambia kwamba katika kikosi hiki ambacho amepanga akimwanzisha Maguire na De Ligt, nilikwambia kwamba lazima kitu kimoja kifanyike cha msingi sana. Akifanya kosa kwenye kitu hicho tutafunga goli nyingi, na nilisema kwamba kama ameamua kumwanzisha Maguire na De Ligt, maanake ni kwamba lazima timu yake ikae nyuma, lazima tupige mipira mirefu zaidi, tupige mipira mingi mirefu, tusianze kuplay from the back kwa sababu hatutaweza kwa kuwa na Maguire na De Ligt. Lakini pia nikasema kwamba kwa sababu ya uwepo na Maguire na De Ligt na uwezo wao wa kudefense box lao ni mzuri sana, kichwani pia ni wazuri sana, wana nguvu, lakini sio mabeki wenye pace, sio mabeki ambao wanaweza kufanya recoveries wakati watu wanapofanya transition na kukimbia kwa spidi kubwa sana. Uliona hilo dhidi ya mechi dhidi ya Brentford ambapo alikuwa ana turnover alafu anakimbia kwa kasi kwenda mbele, anapiga mpira mirefu na inavuka mabeki, alafu Maguire akija kugeuka tu beki ashafungua space, unahisi ni offside, lakini sio offside, anaenda kufunga goli kama labda alifunga Thiago katika ile mechi dhidi ya Brentford. Kwa hiyo nikasema kwamba we don't need that. Tunahitaji mechi ya Liverpool tuende kama underdog. Tunahitaji tuende kama timu ya pili, kama second fiddle kwenye hiyo mechi, to sit back, tusubiri watushambulie, alafu tukiwa tunapata nafasi long balls, tutumie speed ya Mbeumo, Cunha, Amad kwenye wing backs kujaribu kuwashambulia, na hicho ndicho ambacho Ruben Amorim alifanya. Lakini pia kabla ya mchezo Ijumaa, Arne Slot, kocha wa Liverpool, aliongelea pia kwamba anaogopa sana timu ambazo zinapiga mpira mirefu kwa sababu anahisi kwamba timu yake pia ina udhaifu kwenye kupata mpira mirefu. Kwa hiyo nafikiri Amorim alifanya homework yake vizuri sana, akafanikiwa kuweza kucheza hivyo, tukabaki nyuma muda mrefu sana, tukawaruhusu Liverpool wacheze, lakini tukawa tunawashambulia kwa kasi na pia tukapitia mipira mirefu sana. Kama ulimwangalia Senne Lammens kwa asilimia kubwa sana jana alipiga mipira mingi sana mirefu. Muda mwingi alikuwa haanzishi kutoka nyuma, na huo pia ni ubora wake mwingine. Nitaongelea pia baadaye kidogo, nitaongelea ubora wa Senne Lammens, lakini pia nitaongelea ubora wa Matheus Cunha na ubora wa timu nzima kwa ujumla jana alipocheza, lakini ningependa specifically kuongelea wachezaji hao wawili Lammens pamoja na Matheus Cunha kwa sababu kuna kitu cha msingi ambacho nilikiona hapo hususan katika kuanzisha kwenye kikosi. Kwa hiyo Ruben Amorim alifanya kazi, alifanya homework yake vizuri, na kwa mara ya kwanza alimu outsmart Arne Slot na kwenye mechi muhimu ya Premier League na akafanikiwa kupata ushindi muhimu sana katika mechi yake ya mara ya kwanza kabisa anashinda mechi ya pili mfululizo kwenye Premier League. Toka awe kocha wa Manchester haijawahi kutokea. Alianza kushinda Old Trafford mfululizo, lakini iliyofuata sasa akashinda mechi ya pili kwenye Premier League mfululizo bila kujali anakutana na nani. Lakini pia naomba nikwambie kwamba ameweka pia historia nyingine kuwa ni kocha ukiacha Van Gaal, makocha wengine waliofuata kabla baada ya hapo hakuna aliyepata ushindi Anfield. Ruben Amorim anaingia kwenye grupu la makocha hao ambao wamefanikiwa kupata ushindi katika mechi ya Anfield. Kwa hivyo nafikiri alifanya kikosi chake kilikuwa kizuri sana, selection yake ilikuwa nzuri sana, lakini pia mpangilio wa kikosi kilikuwa mzuri sana, majukumu yalikuwa mazuri pia. Jambo lingine, timu yake ninaanza kuona kama timu yake imeanza kuclick, na nitaongelea hapa patterns na jinsi ambavyo timu inacheza katika kutengeneza nafasi. Tuliona kwenye mechi dhidi ya Sunderland upande wa kulia wa Bryan Mbeumo na Amad Diallo ulikuwa ni upande hatari sana kwenye ile mechi, na magoli yote yalitokea kule, na ilikuwa ni kila mtu alikuwa anataka tupata mpira mpelekee Amad ama Mbeumo, na that means timu inaanza kutengeneza chemistry, na alisema kwamba tukifika huko kwamba timu inaelewana vizuri, nafikiri mambo yatakuwa mazuri. Jana pia umeona hilo pia likitumika, goli limetokea kwa Bryan Mbeumo. Of course kulikuwa kuna, naweza nikasema ni uzembe ama ni udhaifu wake alionao Virgil van Dijk wa kushindwa kumtrack vizuri sana Bryan Mbeumo, akazidiwa nguvu akaweza kufunga ile goli, but still I think hiyo ni ubora pia wa Ruben Amorim. Aliweza kuona udhaifu uko wapi na akaweza kusema kwamba nguvu ya timu yangu iko upande wa kulia wa Amad na Mbeumo, kwa hiyo nitapitia huko. Mara nyingi tumeona Amad akishika mpira ni either aingie ndani ama aende pembeni, lakini mara nyingi Amad kusema pia mguu wa kushoto ni mtu ambaye anapenda cut inside na kuja ndani, na tumeona mara nyingi ikitokea hivyo, akiingia ndani Bryan Mbeumo anafungua space, anaenda upande wa kulia, ana overlap. The same inapotokea kwa Amad pia. Bryan Mbeumo akishika mpira kwenye eneo la ushambuliaji, anapoingia ndani Amad ana overlap kwenye upande wa kulia. Hii vitu vimetokea mara nyingi sana kwenye mechi hizi mbili, mechi ya Liverpool lakini pia moja mechi dhidi ya Sunderland. Hizo ni patterns ambazo zimetengenezwa na kocha uwanjani. Lakini pia pressing structure, ulikuwa tunaona kabisa tuna press na watu kama watatu. Alikuwa na press mara nyingi Cunha, Bruno na Mbeumo alikuwa na press, no, Mount.
Walikuwa na press zaidi Mount, Cunha na Mbeumo walikuwa na press wakiwa watatu. Na hiyo ndio sababu pia alimwanzisha Mount badala ya Benjamin Sesko, kwa sababu Mount ana uwezo mkubwa sana wa kupress, lakini pia alisema kwamba akiwa atamwanzisha Benjamin Sesko na aina yake ya uchezaji katikati mwa Konate na Virgil van Dijk, alisema kwamba itakuwa ni udhaifu timu yake. Alisema kwamba Benjamin Sesko hataweza kuwahimili, itakuwa rahisi kudefend against him, na ndio maana aliamua kumwanzisha Matheus Cunha. Kwa nini Matheus Cunha na Mason Mount? Kwa sababu Matheus Cunha ni mtu ambaye anapenda kucheza free, yani ni mtu ambaye hang'ang'ani upande mmoja. Akipokea mpira huko upande wa kushoto, unaweza kumkuta huko upande wa kulia. Ana roam around kwenye upande ule wa mbele, inaweza kaa kulia, kushoto, katikati, chini. Kuna muda mwingi alikuwa anakuja Cunha na Mount chini, wanachukua mpira afu anapandisha juu, na kazi alikuwa anafanya vizuri sana Cunha. Cunha hajafunga goli, hajatoa assist, lakini katika mechi ya jana amekuwa ni very very crucial, na ndio maana amecheza dakika zote 90. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Cunha kila siku anazidi kuwa kwenye timu, na uwepo kwenye timu unaongeza kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu Cunha the way anavyocheza anaonesha kama ni typical Brazilian, anaweza aka move the ball kwenye tight spaces, katika maeneo ambayo unadhani hawezi kupita anapita, lakini pia nje watatu, wanne, watano hauchukui mali mguuni. Mpira ukiwa kwa Cunha, mshabiki unakuwa na uhakika kwamba hapa mpira uko katika mahala salama, hauchukui mali mguuni. The way anavyo dribble, the way anavyomiliki mpira, anavyo turn, anavyokimbia, anavyopiga chenga kupita kwa watu, hiyo inasaidia sisi timu kutengeneza space nyingi sana. Wakati kuna muda nilikuwa naona kwamba alichukua mpira akiwa pembeni, alafu unakuta fullback inamfuata, anaondoka naye anaingia katikati. Akiondoka naye anaingia katikati, unashangaa pati kidogo mwishoni pale yuko mwenyewe kabisa kwenye space kubwa sana. Hiyo ni tactical masterclass pia. Alijua kabisa kwamba Matheus Cunha anaweza kuchukua watu watatu akaondoka nao, na akichukua watu akaondoka nao, of course kuna eneo kubwa sana anaacha gap, na kazi ya Manchester ilikuwa ni kuattack hiyo gap ambayo imeachwa baada ya Matheus Cunha kuchukua kijiji cha watu, na hilo jana amelifanya mara nyingi sana. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa kikosi alichowahi kikosi kizuri, lakini pia kiliweza kufanyika vizuri sana. Lakini pia kuna a bit of luck kwenye mechi ya jana, kwa sababu jana nafikiri mtu ambaye alikuwa hatari zaidi sio Mo Salah kama tulivyozoea. Jana mtu hatari zaidi alikuwa ni Cody Gakpo na yule beki wao wa kushoto Milos Kerkez, walikuwa ni hatari sana. Upande ule walikuwa ni hatari mno. Yaani mtu ambaye alikuwa anamuogopa jana ni Cody Gakpo. Alipiga miamba mara mbili nafikiri, lakini pia na ile shuti moja la Alexander Isak ambayo Senne Lammens aliokoa ni moja ya chances ambazo Liverpool walitengeneza. Kwa hiyo Liverpool nafikiri walitengeneza clear chances zaidi ya tatu ama nne hivi. Kwa hivyo pia ikiwa wangeweza kuscore zile chances, maybe tungekuwa tunaongelea story tofauti kabisa. Lakini pia kwa upande wetu pia kipindi cha kwanza baada ya kufunga ile goli pia tulitengeneza another chances kama tatu hivi pia. Kwa hiyo huenda tungekuwa pia tuko clinic kwenye kumaliza nafasi, tungeweza kumaliza kipindi cha kwanza tuna goli angalau tatu. Kwa hiyo we could have killed the game katika kipindi cha kwanza pia. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema kwamba ni luck tu imetusaidia, naomba wajue pia kwamba na sisi pia tulitengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa hatuendi mbele mara nyingi, lakini tulikuwa kila tukienda tuna hatari sana. Mbeumo, Cunha, Bruno, Amad walikuwa ni hatari sana. Mount alifanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim tunapaswa kumpa sifa kwamba aligundua udhaifu wa Liverpool. Na kwa wale, hii ni kwa wale ambao wanasema kwamba Ruben Amorim hayupo flexible. Naomba nikwambie kwamba ule mfumo jana ambavyo Ruben Amorim alicheza sio style yake ya kucheza. Ruben Amorim ni mtu ambaye anapenda kudominate mchezo, anapenda timu build up kuanzia chini, atumie ma wing backs kufungua space, kutanua uwanja na kuweza inakuwa rahisi kuanza kushambulia kutokea pembeni. Lakini jana alikuwa hafanyi hivyo. Mara nyingi Dalot alikuwa na defense, Amad alikuwa na defense. Kwa jana tulikuwa tuna defense na beki watano, alafu tunasubiri transition tuweze kushambulia kwa kasi. Kwa hiyo hii inakuonyesha pia kwamba Ruben Amorim kumbe kuna wakati anaweza kawa flexible, na jana tumeona hilo pia katika mchezo huo alivyokuwa anakuwa flexible katika jinsi ambavyo alipanga kikosi na matumizi ya wachezaji ambao aliwapa nafasi jana. Kwa hiyo it's a good thing kwamba tuna kocha pia ambaye anaweza kaa flexible. Hii inatoa wasiwasi kwa wale ambao walikuwa wanasema, "Ah, Ruben Amorim mnajua yeye anang'ang'ania tu maoni yake, hayuko flexible." Jana ametuonyesha hilo. Jana angesema aende toe to toe na Liverpool kwamba okay, tu press vizuri, tupige pass, tufungue spaces. Jana Liverpool angetufunga vizuri sana, lakini aliona kwamba I need to get the results na lazima nibadilishe, nibadilikane kulingana na mazingira yaliyopo. Hicho ndicho ambacho nimekiona kwa upande wa Ruben Amorim. Nimeongelea pia kuhusu ubora wa Cunha, ni mtu ambaye hajafunga goli, hajatoa assist, lakini ni mchezaji bora sana ambaye mimi binafsi nafikiri kwamba ataweza kuja kuwa hatari sana kwa upande wetu. Asiumie tu, lakini kadiri muda ambao anasogea, you could see the difference. Kwa ukilinganisha Cunha na Alejandro Garnacho ama na Marcus Rashford ni mbingu na dunia. Kwa hiyo hakuna mtu anayemkumbuka Rashford leo ama Alejandro Garnacho ambaye ameenda Chelsea mpaka sasa hivi hajatoa assist hata moja. Kwa ni massive upgrade kwa upande wa Cunha, kwa upande wa Mbeumo ni upgrade kubwa sana tumepata pale. Kwa hiyo I think Cunha, Mbeumo atakuja kuwa watu muhimu sana kadiri ambavyo muda unasogea na jinsi ambavyo timu itaanza kuzoeana. Tumeanza kuona hizo link up zikitokea katika upande ule wa kulia, hasa kuanzia kwa Amad na Mbeumo pamoja na mshambuliaji anayekuwepo pale. Tumeanza kuona hizo dalili zikionekana mara nyingi kwamba timu inaanza kutengeneza chemistry pole pole. Of course ni mechi ya Liverpool tu tumeshinda, lakini there might be some games ambazo hazitakuwa hivyo. Tumefanikiwa mechi kubwa, lakini we need to see those products kwenye mechi ndogo. The next match itakuwa ni mechi dhidi ya Brighton and Hove Albion na I guess tutakuwa na tactic tofauti. I guess katika mechi hiyo Ruben Amorim ataenda aggressively akiamini kwamba ana uwezo wa kushinda mechi. Sidhani kama ataenda mechi hiyo defensive kama alivyocheza dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo I think tutakuwa katika mchezo wa aina tofauti katika mechi hiyo na and I believe kwamba tunaweza tukapata matokeo katika mechi hiyo. Kwa hiyo Ruben Amorim jana naweza nikamsifia kwa kile ambacho alikifanya katika mchezo huo. Kuna mtu ameniandikia hapa katika upande wa Instagram ananiambia, "Kaka, tukishinda mechi tatu mfululizo kwanza sasa tunapambania ubingwa." Guys, naomba msiwaze ubingwa kwa sasa hivi sababu najua nawaelewa. Na hata mimi ni shabiki, kwa hiyo huwa pia nakuwa na hizo mentality za kishabiki, lakini it is not realistic kusema ukweli. Ruben Amorim juzi aliulizwa kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kwamba mafanikio yako msimu huu ambao unaendelea unafikiri kwako yatakuwa ni nini? Akasema tunahitaji kwenda Ulaya, tunahitaji kuingia kwenye Champions League ama kwenye Europa League. Of course tunahitaji kucheza mechi za Ulaya, lakini akasema pia kwamba naomba nikwambie pia mwandishi wa habari kwamba kwetu kushiriki mashindano ya Ulaya sio mafanikio. Akasema, "I would not call playing in Europe as success at the club like Manchester United." Akasema Manchester United success ni kushinda Premier League. Kwa hivyo kwangu mimi kucheza mashindano ya Ulaya mwakani sitaona ni mafanikio, lakini lazima tuwe realistic, lazima tuwaambie mashabiki ukweli kwamba kwa sasa hivi kuwaza ubingwa ni kitu ambacho sio practical, sio realistic na there is no way unaweza ukawaza ubingwa sasa hivi. It can happen in football. Leicester City alichukua ubingwa kwa mwaka 2016 katika timu ilipanda daraja, nafikiri the next season ikachukua ubingwa. It can happen, lakini it is not realistic. Huwezi kuanza kuwaza ubingwa sasa hivi. Kwa nafikiri sasa hivi tunahitaji kufocus zaidi na kuangalau kupata top 4 kwenda kwenye mashindano ya Ulaya msimu ujao, na hiyo itakuwa ndo mpango wetu wa msimu huu. Na I think realistically inawezekana, kwa sababu nilikuwa naangalia msimamo jana baada ya kushinda mechi ya Liverpool jana, manake kwa sasa hivi United tuko nyuma point 6 kwa anayeongoza ambaye ni Arsenal. Ehe, alafu ukitoka kwa Arsenal tuko nyuma pointi 2 na Liverpool ambayo iko nafasi ya 4. Kwa hiyo that means tukishinda tu mechi moja ama mbili tutakuwa kwenye top 4. Kwa hiyo we just need to win maybe the next two games, then we are in the top 4. Maybe hapo tunaanza kuangalia. Lakini pia naomba niwaambie kabisa kwamba katika mechi hizi tupo nyuma point 6 dhidi ya Arsenal, lakini naomba nikwambie kwamba tumecheza na Arsenal tayari, Man City, Chelsea na Liverpool tayari katika mechi nane za kwanza. Mechi nane tayari, nne kati ya hizo ni Liverpool, Chelsea, Man City pamoja na Arsenal. And I think jana nilikuwa nawaambia washabiki wenzangu kwamba mimi nadhani pia mechi ya Fulham tulipaswa kushinda. Of course Bruno alikosa penalty mechi ile, we could have won that game. Lakini pia mechi dhidi ya Arsenal isingekuwa makosa ya Bayindir Luke Shaw, tungepata kushinda mechi ile. Kwa hiyo tungekuwa tumeshinda mechi ya Arsenal na Fulham, sasa hivi tungekuwa tuko pale juu tunaongoza ligi. Kwa hiyo it could have been a different story. Arne Slot aliongelea hilo jana juzi kwenye mkutano wa waandishi wa habari, akasema Manchester United ni kwamba wako nafasi mbaya, lakini wamekuwa na mwanzo mzuri kuliko watu wengi ambao wanawatazama, kwa sababu matokeo mengi hayajawa upande wao, lakini kuna mechi kadhaa ambazo walistahili kupata matokeo lakini hawajapata matokeo kwa sababu ya mpira ulivyo, na hilo pia inaweza ikawa ni sababu. Kwa hiyo hatuko vibaya hivyo kama watu wanavyotuchukulia. I think we can get something out of this season. Alafu Maboriza pale Instagram anasema, "Kwa nini kaka, wakati point difference is just 6 point kikubwa mentality kaka?" Ni kweli, ni 6 points, yeah, ni 6 points, lakini 6 points kwenye ligi ya Premier League ya England sio nyingi kwa sababu table stand mara nyingi.
Na kwa mtu ambaye aliona ile performance dhidi ya Brentford, ungemwambia atakuja kumfunga Liverpool atakuwa nafasi ya 9 leo, asingeamini. Lakini here we are. Lolote inaweza katokea, lakini lazima tu tuwe realistic. Ninachojaribu kusema hapa ni kwamba tuwe realistic. Tusiwaze mambo ambayo usiwaze mambo mazuri alafu ukaja ukakosa ukawa disappointed. Kuwa realistic ili ukipata kitu ambacho kinafanana na kile ambacho unastahili, utamshukuru Mungu kwamba angalau umefanikiwa kupata kufikia yale malengo yako. Na nafikiri malengo yetu kama msimu huu sisi ni kushinda, ni kufika angalau kwenye mashindano ya Ulaya, na tukipata kombe moja, of course Carabao ishaondoka, maybe tukipata FA Cup itakuwa ni season nzuri sana kwetu kwa upande wetu kwa msimu huu. Naomba nisome kidogo maoni ambayo umeniandikia pale YouTube. Kwa okay, naona watu wengi sana, kuna maoni mengi sana. Masi Ferguson kitambo sana sijakuona. Ulitupotea kidogo rafiki yangu, karibu sana. Masi anasema kwamba ushindi wa United jana umekuwa mwezi mzuri sana kwangu. Nashukuru sana Ferguson kwa comment yako. Alafu Salum Komba anasema tatizo la timu yetu kikosi kidogo, kuna baadhi ya wachezaji unaogopa hata kuwafanyia sabu. I don't think tuna kikosi kidogo kiasi hicho. Kwa mfano jana tulikuwa tunaongoza, lakini tuna Leny Yoro bench, tuna Kobbie Mainoo, tuna Benjamin Sesko bench, tuna Joshua Zirkzee bench. Kwa hiyo I don't think we are that bad. Tuna watu ambao wanaweza katoka bench wakabadilisha mchezo pia. Kwa hiyo I think ni swala tu la kuendelea kuwa wavumilivu. Alafu Idi Adnan anasema Lammens ni jini mahaba, kila eneo ya goli yupo, lakini vile vile Dorgu hana madhara kwa wapinzani. Cunha anastahili sifa ila finishing haijamkubali. Okay, naomba nijibu message hii sasa hivi kabla sijasahau. Kwanza kuhusu Senne Lammens, nitaongelea kuhusu Lammens muda mfupi ujao, lakini naomba niongelee kuhusu Patrick Dorgu. Patrick Dorgu nafikiri baada ya kumuona msimu uliopita na msimu huu mpaka sasa hivi, mimi kila siku nasema na nakubali na wewe kabisa. Patrick Dorgu sioni kama ni mchezaji ambaye anaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Nafikiri kipaji chake kimeishia hapo, lakini ni mdogo. Anaweza ka improve. Ruben Amorim ana sifa ya kuwatengeneza watu kuwa bora. Kwa maybe hiyo ndo hope pekee yake ilibaki. Lakini kwa sasa hivi Patrick Dorgu I don't think anatupa kile ambacho anaweza kufanya. Of course anafanya kazi kwa bidii, work rate yake ni nzuri, lakini changamoto yake ni kwamba ana final product kwenye kupiga cross na nini anakosea sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ya Patrick Dorgu. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kutupeleka kule nchi ya ahadi ambapo tunataka kufika. Lakini pia ameongelea kuhusu Cunha kwamba anastahili sifa. Ni kweli Cunha anastahili sifa kama nilivyosema, ni mtu ambaye unaweza kuona hajafunga, hajatoa assist, lakini impact yake kwenye mchezo ni muhimu sana. Kwa mfano, angalia dakika 15 za mwisho alipokuwa Matheus Cunha katika mechi ya jana, at least dakika 15 za mwisho kwenye mechi ya jana alikuwa anafanya kazi nzuri sana kupoteza muda, kwa sababu Cunha ndio mtu ambaye kumpa anaweza kaa na mpira dakika 3 na mtu asichukue. Anakaa na mali, analala nayo, unageuka huku unageuka huku, lakini mpira uchukui. Kwa hiyo mwisho siku ni foul na nini, muda unaenda. Ni vitu ambavyo tunavihitaji kwenye timu. Kuna moment ambayo unahitaji ushindi kuliko kucheza vizuri. Kwa hivyo jana ilifika ile moment ambayo tulikuwa tunahitaji ushindi. Kwa baada ya kufunga ile goli Harry Maguire, we needed that win. Tulihitaji kuwa na composure, tulihitaji kutuliza mpira zaidi, lakini hatukuwa na mtu kufanya hivyo. Jana Bruno kipindi cha pili alikuwa sloppy sana. Kwa wale ambao waliangalia mechi nafikiri waliona hilo. Kipindi cha pili Bruno alikuwa too sloppy, alikuwa anapoteza mpira nyingi sana, alikuwa anakosea sana pasi mwishoni pale kipindi cha pili. Nafikiri I don't know kama alichoka kama ni concentration, lakini hakuwa kwenye ubora wake kipindi cha pili Bruno. Kwa tulihitaji mtu ambaye anaweza kana composure, na ndio maana mwishoni aliingia Kobbie Mainoo pamoja na kaendea kwa Matheus Cunha ambao kidogo alisaidia kupata composure. Cunha alifanya kazi kubwa sana ya kuongeza angalau stability kwenye upande wa kubaki na mpira kidogo. Japo nilifikiri tulistahili kufanya vizuri zaidi kwenye kubaki na mpira kipindi cha pili, kwa sababu tulikuwa kuna moments ambazo tungeweza kubaki na mpira zaidi muda mrefu kuliko kuwa pale Liverpool kila muda anapiga two cross, anapiga two cross, ingeweza kuwa hatari zaidi. Lakini hiyo ni kazi kubwa sana ambayo alifanya Matheus Cunha, ambayo tunapaswa kumpongeza kwa jambo hilo. Nicholas Kiboni pia anasema kwamba naona kulingana na system ya Ruben Amorim alivyopanga iliweki juu, niliona goalkeeper watu walikuwa wakizipiga ball nyingi mbele ya 19. Ni kweli, ndio nimesema hicho kitu hapo kwamba hiyo ilikuwa ni mpango kabisa Ruben Amorim kwamba tutapiga mpira mirefu. Nilisema hilo kabla ya mechi na limekuwa hivyo hivyo kwamba tulikuwa tunapiga tu mpira mirefu, mpira mirefu, mpira mirefu, mpira mirefu. Lakini pia nitaongelea kuhusu Lammens jinsi ambavyo anapiga mpira yake mirefu. Nitaongelea hilo baadaye kidogo. Alafu sasa hivi tunasifia timu yetu, lakini tutakuja kusifia zaidi bado Amorim anatengeneza timu. Ni kweli kabisa. Asante sana bwana, nafikiri sijaona jina lake hapa, hajaweka jina. Alafu Mohamed Adam anasema vipi kaka, mambo, nadhani uko sawa. Mimi niko sawa kabisa. Kuhusu jana tulikuwa tuamini kama tunapata, lakini Mungu si Asumani, si mambo yatakuwa bora msimu ujao. Jana Loko peke yake Ndio aliniambia tutashinda. Nilimbishia, lakini aliniambia mimi mechi naamini kwamba tunaweza tukaenda tukashinda Liverpool, na kweli tulipata matokeo. Alafu Hamadi Salaf anasema jana nimefurahi sana, kipa tupo naye tunatamba naye. Hayo ni maoni ya mshabiki wetu mwingine hapa ambaye anatufuatia pale katika ukurasa wetu wa YouTube. Naomba nipite pale Instagram niangalie comments ambazo umeniandikia hapo kwenye Instagram pale, nione kama kuna comment ambayo umeniandikia hapo, labda kuna mtu ameuliza swali si nikawapita. Okay, sawa, naona bado kuna swali wala comment. Sawa, kwa hiyo tuongelee kidogo sana Lammens, kitu ambacho alikuwa anakifanya jana. Bwana, mimi niliwaambia mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Sunderland alipocheza Senne Lammens, niliwaambia haihitaji mechi 3, 4, 5, 6, 7, 10 kujua ubora wa mtu kama goalkeeper. Goalkeeper unahitaji tu mechi moja unajua ubora wake, na hilo ndilo ambalo nimeliona kwa Senne Lammens. Nilikuja hapa mechi ya kwanza kabisa dhidi ya Sunderland, niliwaambia jamani guys, kipa tumepata. Kuna mtu ana swali hapo Instagram, nitalijibu muda si mrefu. Naomba usiondoke hapo, nitakujibu swali lako bwana Maboraiza. Swali lako nimeliona, nitalijibu. Naomba nilikuwa niongelee swali la Senne Lammens. Senne Lammens ni mtu ambaye mimi nilivyoangalia mechi ya kwanza kabisa nilijua kwamba huyu ni bonge la kipa. Hana vitu vyote vya kuwa kipa bora. Kwanza ni mrefu, moja. Mbili, confidence. Confidence kwenye nini? Ukiachana na De Gea, ni lini unakumbuka Onana ama Bayindir alidaka cross? Sio cross tu, mipira ya juu ile inayopigwa afu kipa anakuja kwenye box anadaka. Ni lini unakumbuka? Tumefunga magoli sikumbuki ni mangapi kwa kupiga mpira ya cross na corner ambazo zilikuwa zina kipa anashindwa kudaka, watu wanafunga mara 10,000 kila siku, ni kosa hilo hilo. But jana na juzi kwenye mechi ya Sunderland tumeona kwamba tuna kipa ambaye at least anaweza akadaka cross. Jana amedaka cross zaidi si ngapi, zinapiga mpira mrefu anadaka. Kwa hiyo hiyo ni confidence, ana command box lake, haogopi, anakuja na anadaka crosses, kitu ambacho hatujakiona kwa kipa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kipa ambaye okay, kuna swali lingine pia ambalo Horizon nitalijibu hapo, sawa, nakuja. Kwa hiyo Lammens ni kipa mzuri sana guys. Yaani simaanishi kwamba hatakosea, naomba niwaambie kwamba kuna mechi atafanya makosa, kuna mechi atafungwa, kuna mechi atafanya makosa. Bado ni kijana mdogo, ana miaka tu 23, ana mengi ya kujifunza, lakini ana kila kariba ya kuwa anavyojiamini, anavyocheza. Lakini pia kumbuka kwamba amekuja kwenye klabu kubwa sana Manchester United. Unajua wakati anakuja kulikuwa kuna takwimu kwamba ndio kipa ambaye amefanya saves nyingi zaidi, ndio ambaye ameokoa michomo ya magoli nyingi zaidi katika ligi tano bora Ulaya, ikiwemo ligi ya Belgium. Watu wakasema ni ligi ya Belgium, lakini amefanya hivyo jana. Jana anafikia amefanya saves mara kadhaa, ile ya kuna mara kadhaa pale mwishoni, lakini pia kuna ile shoot la Alexander Isak. Guys, Andre Onana, Altay Bayindir, that could be a goal. Lakini jana Lammens alituonyesha kwamba ana kitu cha tofauti ameweza kufanya. Kwa hiyo ni kipa ambaye of course atapata pressure, kuna siku atafanya makosa, tutamtafuna kichwa mashabiki, lakini I think on the long run tukimvumilia na timu ikampa support, mabeki zake wakamsaidia kupunguza idadi ya mashuti, nafikiri atafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na goalkeeper. Kusema ukweli, usajili wa goalkeeper Lammens sina mashaka nao kabisa. Cunha sina mashaka nao, Mbeumo sina mashaka nao, Benjamin Sesko sina mashaka nao. Kwa hiyo nafikiri usajili wa msimu huu kwa kweli nafikiri ni usajili ambao tumefanya poa sana. Ni bonge moja la dili na I think tulichelewa kumwanzisha. Kama tungeanza naye toka mechi ya kwanza, I think kuna baadhi ya point angekuwa ametusaidia kuokoa. Mechi kwa mfano dhidi ya Arsenal au mechi dhidi ya Fulham, I think huenda tungekuwa na pointi nyingi zaidi kuliko zilizonazo sasa, kwa sababu mechi ya Sunderland nafikiri ametupa point, lakini pia mechi dhidi ya Liverpool jana, nafikiri jana Senne Lammens amesaidia sana kwenye timu. Mashabiki pia wamemsifia sana. Nimeona pia interview za wachezaji leo wanamsifia sana pia kwamba amefanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo you could see kwamba ni kipa ambaye kwa kweli nafikiri anaweza akatusaidia sana kwa siku ambazo zinakuja. Ruben Amorim nafikiri anahitaji kumtumia zaidi, lakini naomba niwatahadharishe mimi kama mashabiki wenzangu kwamba hatupasi kujua kwamba mechi ya jana ndio kipimo cha klabu. Kuna mechi itakuja tutafungwa, kuna mechi itakuja kipa atafanya makosa, tutamtafuna vile vile, lakini we should not think kwamba basi akifanya makosa basi kwamba tumepigwa. Hapana, I think makosa ni sehemu ya mchezo, it can happen. Lazima tuwe realistic pia. Yeye sio malaika, hatafanya makosa, atakuwa bora kila siku, na siku atafanya makosa, lazima tutarajie hilo pia. Nilipenda pia kitu ambacho alikizungumza jana Ruben Amorim baada ya mchezo.
Alizungumzia, ndio nachompenda mimi Ruben Amorim, anaongea sana ukweli, hapendi kujitamba au hapendi kuwapa watu matarajio mabaya. Kwa mfano alisema jana baada ya mechi dhidi ya Liverpool akiwa katika kituo cha Sky Sports, akasema, aliulizwa, je, hii ni ushindi wako bora toka umekuja kuwa kocha wa Manchester? Akasema ndio, I think hii ndio ulikuwa ushindi wangu bora kabisa toka niwe kocha wa Manchester United. Una maana kubwa sana leo, lakini ushindi huu hautakuwa na maana kesho. Mwisho wa siku ni point 3, ni ushindi mzuri, lakini tunahitaji kushinda mechi inayofuata kwa sababu mashabiki, usiposhinda mechi inayofuata hawatakumbuka ushindi wa leo. Na hiyo ni point ya msingi sana. Tumeshinda jana dhidi ya Liverpool, we are enjoying the moment, lakini if we lose against Brighton the next match, ushindi wa leo utakuwa na maana yote. Kwa hiyo Ruben Amorim anafahamu hilo kwamba kushinda mechi ya jana dhidi ya Liverpool haipasi kuwa kipimo chetu, haipasi kuwa kwamba okay tumeridhika. So we need to fight every game. Tunahitaji kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, iwe ni timu ndogo ama timu kubwa. Na kwa sehemu kubwa timu ya Manchester United tumekuwa tukicheza vizuri kwenye timu kubwa. Mechi pekee ambayo tulifanya fyongo ni mechi ya Man City, lakini other matches, mechi ukiangalia mechi ya Chelsea, mechi ya Arsenal, mechi ya Liverpool msimu uliopita, mechi ya Man City msimu uliopita, tumekuwa tukicheza vizuri sana kwenye mechi za timu kubwa, lakini timu ndogo imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo we need to show that against Brighton ambayo ni next match weekend ijayo. Kwa anajua hilo. Lakini pia alizungumzia kuhusu matokeo ambayo tulipata mechi ya Brentford, akasema kwamba ilikuwa disappointing results, hatukucheza vizuri na tukaruhusu watufunge magoli mengi. Kwa hiyo pia anataka kutuambia kwamba we need to be aware kwamba hii mechi ya Liverpool ambayo tumeshinda jana, kutakuwa na mechi nyingine kama Brighton, kutakuwa na mechi nyingine ambayo tutapoteza pia. Kwa hiyo lazima pia tuwe aware kwamba kuna siku nyingine tutapoteza pia. Lakini tunachohitaji kuwa nacho ni kwamba tunahitaji kutafuta ushindi kwa kila mechi ambayo iko mbele yetu, na hilo ndio jambo la msingi sana ambalo analitarajia Ruben Amorim. Lakini pia akasema kwamba jambo la muhimu ni kwamba tulipigania kila mpira katika mechi hiyo, tulipoteza utulivu kipindi cha pili, lakini roho ya kupambanaji ilikuwepo kwenye timu na hilo ndio jambo la msingi. Baada ya kufunga goli, timu ilipata utulivu na ikafanikiwa kupata tena ushindi kuliko mechi zingine ambazo tulipokuwa tunafunga goli timu ilikuwa inapoteza uvumilivu na inaanza kucheza bila kufuata mpango wa timu. Lakini ukiwa na roho nzuri ya kupambana unaweza ukashinda kila mchezo. Na hapa naongelea roho ya timu kwa ujumla kwamba jana timu ilikuwa na roho ya upambanaji, na hilo ndio jambo la msingi ambalo mimi pia nimeliona kwamba tumecheza mchezo mzuri, lakini pia tumekuwa na roho ya upambanaji kwamba hatujaridhika na baada ya kufungwa ile mechi, ile goli la Liverpool kuchomoa, nilihisi kwamba we are finished. Nilihisi kama Liverpool anaweza kushinda, lakini timu ilibaki na utulivu, ikatafuta nafasi zake za kushinda, ikatumia kutumia nafasi zake na kupata ushindi. Naomba pia baadaye nimuongelee Harry Maguire kwa kweli, kwa sababu Maguire nafikiri anastahili sifa sana kutokana na mengi ambayo amepitia. Lakini kabla ya hilo, naomba nisome na angalau nijibu swali hapa. Kuna mtu ameniandikia swali hapa pale Instagram. Anaitwa Bwana Maborize. Anasema, kaka, nina swali. Hivi Dorgu ana potential gani? Mbona kocha anampenda hapo anazingua kocha? Okay, kuhusu Patrick Dorgu nafikiri ni mtu ambaye kipaji chake sio kikubwa sana, lakini nafikiri ni mtu ambaye ana spirit ya kupambana. Na Ruben Amorim, mmoja ya sifa anayoipenda kwenye timu sio kipaji chako, ni jinsi ambavyo unapambana. Nafikiri sio Ruben Amorim peke yake. Nafikiri kocha yoyote duniani anapenda mtu ambaye yuko tayari kutoa jasho na damu yake ya mwisho kwa ajili ya timu. Hicho kitu Patrick Dorgu anakupa. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, hatuna wingback mwingine. Harry Amass hayupo, ndio kumtumia, lakini Luke Shaw pia anaweza kutumika upande ule wa kushoto. Sijajua kwa nini Ruben amtumii. I think Luke Shaw kwa sababu ya majeraha. Unajua upande ule wa wingback ni mtu ambaye anapanda kushuka. Anahitaji mtu ambaye yuko na physical ability nzuri sana. Lakini Luke Shaw, kumbuka, amekuwa na matatizo mengi sana ya kuumia, hamstrings zinamsumbua. Kwa hiyo nafikiri anaona kwamba labda watu wa utimamu wa mwili wamemshauri kwamba wakimtumia upande ule Luke Shaw, ile panda shuka panda shuka inaweza ikamsababishia tena majeraha. Kwa hiyo nafikiri anajaribu kumprotect Luke Shaw kwa kumtumia upande ule wa beki wa kushoto wa kati, left center back, baada ya kumtumia kwenye wing back. Lakini kwa maoni yangu mimi nadhani Luke Shaw akiwa upande ule wa kushoto kwenye wing back anaweza akawa na madhara makubwa sana kuliko Patrick Dorgu, kwa sababu Luke Shaw kwenye pasi za mwisho, kwenye kupiga pasi, kwenye kuoverlap, yani anafanya kazi nzuri sana kuliko mtu mwingine yote duniani. Kwa hiyo I think hanahitaji kujua hilo pia Ruben Amorim, lakini I think labda ndio maana amtumii. Kwa hiyo hana mtu basically wa kuweza kumtumia upande, ndio maana nafikiri anamtumia Patrick Dorgu. Lakini kadiri ndivyo anavyoendelea, kuna muda unaona kabisa kuna muda anamtumia Diogo Dalot upande ule. Kwa hiyo nafikiri Pia naye anaona kwamba kuna upungufu, na ndio maana ni kati ya taarifa ambazo nimezisikia ni kwamba moja, huenda Ruben Amorim pia akaingia tena sokoni kutafuta right wing back na left wing back mwingine katika dirisha ambalo linakuja la usajili. Kwa hiyo huenda pia anaisha gundua kwamba Patrick Dorgu hatatufikisha pale ambako tunapenda kwenda. Maboreza pia anauliza hivi, wewe unaona potential gani kwa Dorgu? Mbona kama kocha na mabadaye? Okay, nishajibu swali hilo. Asante sana. Shomari 1 anasema ila jana nilikuwa na wasiwasi na beki za kati zote walikuwa wazito, sio mbio, na ndio maana alitumia ule mfumo jana. Tulikuwa tuna defend deep, tuna counter attack. Tuna defend deep, tunapiga mpira mirefu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni plani nzuri sana bwana Shomari kwamba kila ambacho Ruben Amorim alikipanga kimefanikiwa. Ukicheza vile vile jana watu wale wale Maguire, De Ligt, alafu ucheze ukabie juu. Kama ile mechi ya Brentford ndio tulifeli hapo mechi ya Brentford. Tulicheza na De Ligt na Maguire alafu tukakabia juu. Ukikabia juu, wakipiga mpira mirefu ikapita mbele, De Ligt na Maguire hawana speed. Wakigeuka tu mpira ushapita tayari. Striker shaenda yuko na kipa. Kwa hiyo nafikiri aligundua hilo pia, ndio maana jana amewatumia tuka defend deep. Lakini kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba Maguire aanze kila siku. Kwa mpira wa Ruben Amorim wanaocheza, Maguire hawezi kuanza kila siku unless tunaamua kuwa tunabaki nyuma kila siku. Lakini kama tunaamua kucheza mpira wa Ruben Amorim, Maguire atakuwa anatumika kwenye mechi chache, kipindi cha pili timu ishashinda tuko nyuma, au mechi ambazo tunabaki nyuma zaidi. Maguire na De Ligt wote hawana speed, ni wazito. Kwa hiyo huwezi kuwatumia kwenye mechi ambayo unakabia juu zaidi. Ukikabia juu maana yake ni kwamba kuna risk mipira ya pembeni mirefu utafungwa sana, na ndio maana nafikiri Ruben Amorim atakuwa amtumii jana Maguire mara nyingi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na Luke Shaw upande wa kushoto au Martinez upande wa kulia, tunahitaji kuwa na Leny Yoro kwa sababu wote wana speed. Then ukiwa na De Ligt hapo katikati au Maguire mmoja hapo, akitokea transition au Luke Shaw na Leny Yoro wana speed ya kuweza kurudi, kuweza kurecover, kuweza kuzuia mashambulizi ya sifungo. Nafikiri ndio kitu ambacho kinafanyika jana. Nafikiri tumeelewana bwana Shomari hapo. Mambo anasema na kuwa anampenda sana Sesko, hana pace na movement na pressing kama Haaland au Osimhen. Sesko tumpe muda, nafikiri atakuwa sawa. Ni swala la muda tu, lakini Sesko sina shida naye kabisa, ni bonge moja la mshambuliaji. Good performance. Fujo Boy anasema ni good performance. Naomba msiache kutufollow jamani, Instagram, katika mtandao wa X na hapa Twitter, lakini pia Facebook pamoja na YouTube. Hakikisha una subscribe, una like na kushare videos, lakini pia walike mashabiki wote wa Manchester United waweze kujiunga na channel hii ambayo inakuwa kila siku. Na kushukuru sana kwa msaada wako. Maboraza pia anasema kwa issue ya upambanaji nimekuelewa kwa nini anapenda Mount na Dorgu kuliko Rashford. Ndio, Mount pia ni mtu mwingine pia ambaye anaonyesha spirit ya kupambana kuliko watu wengine kwenye kikosi. Namba niende pale YouTube pia niweze kupitia ma comments ambazo umeniandikia pale katika upande wa YouTube. Okay, sasa hivi tasfia timu lakini Mohamed Adam nimesema katika, lakini pia naomba nisome comment ya Genesis anasema face to face tuna mshambuliaji mpinzani tulikuwa tunafungwa sana. Asante sana kwa comment yako, lakini pia Amorim anapaswa ampe Cunha uhuru uwanjani, na hiyo ndio point nyingine ya msingi. Bwana nani ameandika hii point? Mapromo Vichege, naomba uchukue 5. Umeongea point ya msingi sana. Ruben Amorim anahitaji kumpa uhuru wa kutosha Matheus Cunha. Usimpe, usimbane, mwache azunguke anavyojisikia, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi yote uwanjani. Ukimwacha hivyo atakupa matokeo makubwa sana. Oliver Light. Oliver Light, naomba uniambie wewe ni dada ama ni kaka? Samahani, lakini ningependa kujua kama kuna kina dada wanatufuatilia hapa. Ili jina Oliver Light sijua ni jina la kiume ama ni la kike. Ningependa kujua hilo, lakini comment yako inasema kaka, samahani, jina la kipa inatamka sana Lomans, japo inaandikwa Senne Lammens. Alisema kwenye interview hamna jina lake inavyotamkwa. Asante kaka, kaunti hii tunapata kila update. Na asante sana Oliver. Mimi nafikiri inaitwa San Lammens. I don't know, nitafuatilia vizuri inavyotamkwa. Lammens is another Van der Sar, hachagui miguu yote anatumia, utashindwa kuelewa upi ni mguu unaotumika by Saleh Badru. Saleh Badru, asante kwa comment yako. Nimekuona uliandika pia comment kule juu haikuwa na jina, nikashindwa kujua kumbe ni Saleh Badru. Nakushukuru sana kwa comment yako. Hilo pia nilikuwa nimeisahau. Lammens pia ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana kwa miguu yake. Ananipa zile ladha za De Gea. Na kuna watu pia wanamfananisha na Thibaut Courtois wa Chelsea kipindi yuko mdogo. Na pia ukimwangalia pia anapocheza ni kama hata anavyofanana sura yake na urefu ni kama Thibaut Courtois. Of course is the Belgium, kwa hiyo nafikiri pia wanafanana. Ni kama vile ambavyo Ruben Amorim anafanana Bruno. Taifa moja tu, kwa kuna dalili hizo.
Lakini Senne Lammens bwana anatupa ladha nyingi sana. Anavyo claim crosses, anavyopiga mpira mirefu mbele, lakini pia anapotumia miguu yake kudefense, kukaba na kupika na kuokoa mashuti, bonge moja la kipa. Kwa hiyo nafikiri Lammens anatuvusha nchi ya ahadi. Naomba niongelee kitu cha mwisho kuhusu Harry Maguire. Vitu ni vingi vya kuongelea, lakini naomba nimechagua vitu vichache kwa sababu mambo ni mengi na hatuwezi kukaa hapa usiku mzima tunazungumza nanyi. Lakini endelea kuwa nasi, kesho pia ni siku nitakuja kuongea mengine. Naomba niongelee kuhusu Harry Maguire. Nafikiri wote ni mashahidi wa jinsi ambavyo mambo mengi ambayo Harry Maguire amepitia, hasa kipindi cha Erik ten Hag na hapo nyuma kidogo toka alipokuwa ni captain wa timu. Tumepitia kubwa sana. Tumepitia wakati mgumu sana kuwa na Harry Maguire kwenye timu. Tulikuwa tunamtafuna kila siku. Alikuwa anatolewa mifano kwamba ni beki mbaya, anajifunga na nini. Ilifika kipindi hata mabeki wenzake hawamwamini. De Gea alikuwa akipata mpira anaogopa kumpigia Maguire. Na ni kweli kipindi alikuwa mbovu. Confidence yake ilishuka, tukamtafuna kichwa kila sehemu. Lakini kila ambacho amekifanya kwenye klabu ya Manchester Harry Maguire kujitahidi kurudia kwenye ubora wake, nafikiri ni mfano kwa kila mtu, na sio kwenye Manchester tu, na sio kwenye mpira. Ni mfano kwa kila mtu yoyote, hata mimi na wewe kwenye maisha ya kila siku, kwamba unapofeli leo, unapoanguka leo, usikae umeanguka tu na kujililia na kuanza kujisikitikia. Nyanyuka, pambana, songa mbele, tafuta kinachoendelea mbele yako. Hicho ndicho ambacho Harry Maguire ametufundisha. Sasa hivi tunamuimba jina lake kila siku. Ametuokoa mechi ya Olympique Lyon, ametuokoa mechi ya jana na baadhi ya mechi nyingine amekuwa mtu muhimu sana. Lakini mentality ya Harry Maguire ni mentality ya hali ya juu sana. Kwa kweli, kwa sababu performance anayoonyesha akipewa nafasi, huwezi kujua kama ni Maguire yule ambaye tulikuwa tunampigia kelele kila siku. And I think atakuwa very soon atakuwa undroppable kwenye timu ya taifa ya England kwa sababu ya kile ambacho anakionyesha kwenye klabu yake ya Manchester United. Of course kumeanza kusikia watu, nimeona leo Jeff Lea anasema kwamba tumrudishie. Hawajasema, lakini nimesikia watu kwenye comment ya Jeff Lea aliandika kuhusu Maguire, watu wakaanza kwamba tumrudishie captain. Lakini mimi nafikiri huo sio uamuzi mzuri. Maguire ameanza kurudi kwenye ubora wake baada ya kumtolea majukumu ya kuwa captain. Kwa nafikiri ni leader, ni kiongozi kwenye timu, lakini sio hawezi kupewa kitambaa. Ni mtu ambaye nafikiri akipewa kitambaa analemewa zaidi. Kwa nafikiri tumwache aendelee kufanya kazi yake uwanjani, tusimuongezee pressure ambayo haistahili. Lakini Maguire nafikiri anastahili kila sifa ambayo mashabiki wanampa na tunahitaji kumheshimu sana, kwa sababu yale mambo ambayo Maguire amepitia angeyapitia Jadon Sancho au Rashford au Garnacho, tungekuwa tushawasahau, huenda hata wangeshajiua. Kwa sababu wale watu ambao kocha tu akiwasema wana Garnacho tu au Sancho, Rashford, kocha tu akiwasema hawajafika mazoezini wanasusa. Lakini Maguire tumepiga kelele sana, lakini bado ameendelea kuwa